Baada ya watu wawili kupoteza maisha kwa kuliwa na viboko wilayani Busega mkoa wa Simiyu, Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo ameahidi kushinikiza udhibiti wa wanyama hao wakali dhidi ya wananchi. Katika ufafanuzi wake kuhusu vifo hivyo, mkuu wa wilaya hiyo Gabriel Zakaria amesema watu hao wameuawa kati ya Januari na Mei mwaka huu wakiwa Ziwa Victoria kwa shughuli za uvuvi. Taarifa yake Cosmas imesomwa nami Matias Tizedei.
Fikisha mahala sahihi. Hebu tusaidie hawa viboko wavunwe. Ni wengi, ni wengi, ni wengi, hatari. Mwisho wa siku utakuja kuzungumza na wananchi hawa, watakosa watu kwa sababu watakuwa wameliwa na viboko. Asante sana.
Pamoja na diwani wamezungumza kupeleka kero hii. Waziri amesema kuna uwezekano wa kuyapunguza. Ninajua wewe uko hapa na wewe ndio unayechukua vilio vya wana CCM walioko hapa. Tukuhakikishie kwamba sisi ni wadogo sana. Naamini wewe ukilifikisha litatatulika kwa haraka ili wananchi waweze kukaa kwa imani, kwa sababu wanategemea ziwa kuendesha maisha yao ya kila siku. Bila ziwa, hasa kwenye kijiji cha jirani Milambi, hawawezi kuendesha maisha yao, na sasa wameogopa kwa sababu mwezi wa tatu tulizika, mwezi wa nne tulizika, na mwezi wa tano tumezika mtu aliyeliwa na kiboko. Hii ni hatari kwa wanachama, hii ni hatari kwa serikali, na hii ni hatari kwa wananchi ambao mimi wamenituma na mimi ninawawakilisha.
Hebu tuambie, mnafanyaje wananchi wanatabika na viboko bwana? Aseme, si ndio?
Kweli hili la viboko la kwamba limekuwa likisumbua wananchi wetu hapa limekuwa likitokea, na ninakiri haya yamekuwa yakitokea, lakini sio kwa kiasi kama ilivyoripotiwa. Mwaka huu 2022 tarehe 4 mwezi Januari mtu mmoja aliuawa na kiboko. Tarehe 4 mwezi Januari. Mtu mwingine ameuawa mwaka huu mwezi wa tano, mwanzoni mwa mwezi wa tano, mwezi tuliomaliza. Lakini nilichukua hatua zipi? Niliita mamlaka inayohusika, niliita viongozi kutoka wizarani. Alikuja hapa mkuu wa TAWA, alikuja akazunguka na akaenda katika eneo hilo la tukio, lakini pia alikutana na zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na kutoa pole kwao na kueleza jitihada ambazo serikali tuko tunazifanya. Moja ni hilo la kujenga kituo hicho kwa ajili ya kupambana na wanyama hawa kiurahisi pindi taarifa zinapokuwepo. Lakini uchunguzi pia wa vifo hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaonyesha kwamba vinatokea ndani ya maji. Kwa mfano, tukio hili la mwezi wa tano hapo majuzi, huyu mvuvi ilikuwa ameamka asubuhi na mapema alfajiri, anakwenda kwenye shughuli yake ya uvuvi ndani ya maji kule, ndiyo chombo kile kikawa kimepigwa kwa mujibu wa taarifa nilizozipata na kiboko, alafu na kusababisha mauaji mle ndani ya maji, lakini sio nje ya maji. Hivi ndivyo uchunguzi unavyoonyesha. Sheria za uvuvi zinaeleza, sheria za wanyamapori zinasema kwamba kiboko akiwa ndani ya maji huruhusiwi kumdhuru, kwa sababu ndani ya maji ni makazi yake yale. Lakini akionekana huku nje ya maji ni kwamba huyu sasa anahatarisha usalama. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuweza kumdhibiti na hata ikibidi kuvunwa pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ndiyo majibu ambayo naweza kueleza kuhusu hili la viboko na jitihada ambazo nimechukua kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Busega.
La msingi la kwanza ni tukubali kwamba viboko wamekuwa wengi. Kweli si kweli? Hilo wote tukubaliane. La pili kwamba watu wamedhurika wakiwa ndani ya maji, hata kama ni kweli au sio kweli, lakini ukweli ni kwamba kama wamedhurika ndani ya maji, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya eneo ni lazima aseme ukweli, si ndio? Lakini haiondoshi ukweli kwamba kiboko wao wanatoka kule kuja kwenye maeneo yetu, na wakikuta umepanda chochote wanafanya nini? Sasa hapo ndio kwenye mambo kwamba wakitoka kule, hata kama wamdhuru mwananchi, wanamdhuru akiwa kwenye maji, lakini wakija huku si wakila vitu vyetu wanatudhuru pia. Kwani vitu hivyo tumevipanda bila jasho? Si tumevipanda kwa jasho? Sasa niwahakikishie, mimi nitamsaidia mkuu wa wilaya. Kama wale jamaa walikuja hapa wakawa wanatafuta kwa kuvizia, mimi nitakuagiza waje waangalie viboko ambao wanasumbua wananchi. Kama wamezidi sana wavunwe. Ni swala la kusubiri tu.
Kama kuna muda huo wanatoka kwenye maji kuja huku nchi kavu, maana yake si ndio wamekuja wavunwe? Kama uvunaji huo, situsubirie huo muda waje wavunwe. Na mara nyingine wasiwavune na kupeleka tu nyama huko wanakotaka, na nyinyi muonje. Kweli si kweli?